Angalie neno la Mungu katika Exodus
Twelwele rutwa Murungu ndene kuma
chapter number 1.
kume mbere.
Mam, tusomee Exodus chapter number 1
Mamu atuthombere kume mbere
6 mpaka 12.
6 mwanka 12.
Pingamizi haianzia jana.
Iriĩrĩrie bitambĩrĩrie oro.
Unajua hata hii kama hamjui,
Inyokethira butikumea kinya bii
mbona havikuharibika wakati ambapo neno haikukuja?
nontu bitara Murungu rira ukarire ukuya.
Lakini hata huyu Tobia na Sanbalati mwambie tutaendelea.
Mwere inya Tobia na Sanbalati no kwaita na
Amen. Maana hakuna chochote kitakuzuia
nontu ute kinya bibi umbokuriĩrĩria
wewe usisonge na usibarikiwe.
uwe ukaita na mbere na ukinombe ufanikiwa.
Sema amen. Tusomee neno.
Era Murungu reke kume mbere 6 mwanka 12.
Exodus 1, chapter 1 verse 6 inasema, Yusufu akafa na ndugu zake wote na watu wote wa kizazi kile. Na wana wa Israeli walikuwa na uzazi mwingi, uzazi sana na kuongezeka mno na kuzidi kuwa wengi, nao wakaendelea na kuongezeka nguvu, na ile nchi ilikuwa imejawa na wao. Basi akainuka mfalme mpya kutawala Misri, asiyemjua Yusufu. Akawaambia watu wake, angalieni, watu wa wana wa Israeli ni wengi tena wana nguvu kuliko sisi. Mstari wa 10. Haya, na tuwatendee kwa akili, wasije wakaongezeka tena, ikitokea vita wao nao wasije wakashikamana na adui zetu na kupigana nasi na kutoka katika nchi hii. Mstari wa 11. Basi wakaweka wasimamizi juu yao wawatese kwa mizigo yao. Nao wakamjengea Farao miji ya kuwekea akiba, Pithomu na Ramesesi. Lakini kwa kadri ya walivyowatesa ndivyo walivyoongezeka na kuzidi kuenea. Nao walichukiwa kwa sababu ya wana wa Israeli.
Amen.
Hiyo ndio neno la Mungu.
Uru rutwa Murungu
Maandiko inasema ya kwamba
maandiko yakauga atĩrĩ
wakati
mbere gukira
akakuja mfalme asiyetambua Yusufu,
arĩa mnene no taicie Yusufu
akaanza kutawala,
arambĩrĩria ũtawala
akaangalia akaona wana wa Israeli
aralwelia arona ana ba Israeli
wanazidi kuongezeka,
betana mbere bakiongeleka
wanazidi kuwa wengi.
betana mbere bakia babaingi
Wakasema watu hawa, huenda ikawa watu hawa wakiwa wengi
barau antu baa no kwithirwe beba baingi no bature
watatupiga na watuondoe kwenye nchi yetu.
na batũtate nthi wetu
Kwa hivyo wacha tupange
kwauka tubange
tuweze kuwatenda kwa akili,
tubange tumbe
tuwamalize kwa akili,
tubathirie na ume
ili tuweze kuwazuia wasiongezeke.
kenda tumba bariereri batieta na kuombere kuongeleka.
Akasauriana na wenzake,
Baraumba araumba kwarania na bana bangi
akawaambia, wakandamizeni,
arabera bainyelieni
watumikiseni kwa nguvu,
batumeketherieni na inya
ili waisiwe na nguvu.
kenda bathirerwa inya
Lakini na
lakini Murungu nayo kumi
wakashauriana, wakasema tutawatumikisha, tutawakandamisha
tumbe obainyelia
kadiri walivyowatumikisha.
bora bomba obaritetia
Maandiko inasema
inya
ndivyo Mungu alizidi kuwaongeza,
no Murungu atera na mbere obonge
na wakafanya yale mambo na bado wanakuwa strong.
rabakarita nguo ira cionthe cia inya na baketha bena inya bandu
Ninatangaza siku ya leo katika jina la Yesu,
gakwaria ntuku erware nene ritwa
Haijalishi umekandamishwa na nini,
Ete kumakania ombete kuinyĩria.
haijalishi ni nini adui aliyo kukuzuia usifikie ndoto yako,
Kumakania antu bacaurianite kenda baumba ukuriĩrĩria utakinyĩle atimeku.
lakini kama vile Mungu aishivyo,
Ora Murungu atura moyo.
lazima utafikia ndoto yako, lazima utafikia ndoto yako.
No mwanka wakinya nakio wakinya na wambĩrĩrie
Hata kama watajaribu na mbinu zote,
kinya bakeria bomba ukuriĩrĩria njĩra
na Baba akupe neema ya kukamilisha. Baba akupe neema ya kukamilisha, maana jinsi waliomikisha
nontu baria bakaretacia ngui uiboboeria
hii inanifurahisha, jinsi wanavyowakandamisha.
bora bawita na mbere umuinyĩrie
Maandiko inasema ndivyo wanavyozidi kuwa na nguvu.
ruteto rukauga no ubeta na mbere kwithirwo bena inya
Hebu adui aone ukiendelea na ukifanikiwa.
weta na mbere
Wacha adui anavyozidi kukufuatia aone bado unaendelea.
muntu ora
Wacha, maana uko na Mungu anayekusaidia.
wena Murungu ura ukubitacia
Maandiko inasema vizuri.
maandiko akauga bwea
Mfalme akauliza, imekuwa namna gani?
mnene arauria nata kwekara
Hao watu nilitumana wakandamishwe,
antu bainda atumanire bomba kuinyĩlua
nilitumana wauawe,
inya na bo bomba kuorwa
lakini sikia jawabu alilopatiwa.
lakini yutikeire cokirira erwe
Akawauliza, niliwatuma
abere ile botume
muue watoto wao wa vijana wasiongezeke na wasiwe na nguvu.
oro ya nabo bayeye ba bateketha bena inya
Lakini alipowauliza na
baru nontu bote kwethi ou
akawajibu, akamwambia mfalme, mfalme, hujui wana wa Israeli
bamucokeri mnene bamwira atiri mnene kote kumeana ba Israeli
ama wanawake wa Israeli sio kama hao wa Misri, watu wao ni hodari.
kana ekoro ba Israeli ti omwe na ekoro ba Misri antu ba bena
Wacha adui akakute bado uko hodari, wacha adui akute bado uko hodari. Mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Hata kama bado atakupangia kinyume,
kinya bado bakubangira kiutate
wakute bado unafanikiwa.
wethire bado bawetana
Hata kama bado watakupangia waseme hii imeisha,
kinya bakubangira bauga bobo kuthira
wakute bado unaendelea, wakute bado unabarikiwa, wakute bado unasonga. Hata kama waliweka mipaka na wakauza vitu vyao, wacha Mungu akawajibu,
bakethira ibekire mianka abaenije into bio Murungu abacokerie
akawaivishe, wakute bado unaendelea, wakute bado unaendelea.
abacokere
Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu Kristo.
rietwa ria Jesu
Walipanga na wakasema tumemalizana hawa.
babangire na kuthirania abo
Wakaona mradi wa kwanza ulianza,
bona murandi wa mbere iwambiririe bara kana kilima barauga kuma thai uwatethiria
wakasauriana, wakasema kuanzia saa hii huyu hatamaliza. Ninatangaza kwa jina la Yesu Kristo, kile walisema utamaliza, Mungu akupe neema ukamilize,
gakua rietwa ria Jesu ira wauira utethiria Mungu akwene
na uanzie ya pili pia ukamilishe.
wambiririe murandi wene iyo yoria
Maana Mungu anakupa neema ya kusonga,
kwakwa neema weta na mbere
maana Mungu anakupa neema ya kuendelea.
Mungu nakwane
Pokea hiyo neema in the mighty name of Jesus.
rietwa ria Jesu
Walitumikisha wana wa Israeli,
ibateteria na Baisraeli ngui
hata kama kazi ilikuwa kidogo wakaongeza.
inyakethira ngui bai are nini barongelwe ingi thikiria ira mwenzako wagira ukainainua
Sikia, ambia mwenzako usiogope, usitishwe. Hata kama wataongeza uchawi, hata kama wataongeza sauriana wakupinge,
inya bongela uroi inya bongela kugoya gakile baba kuinga
hawataweza kukuzuia. Hawataweza kukuzuia. Hawataweza kuzuia usiendelee. Hata kama walisema watoto wako hawatasoma, I declare in the name of Jesus, watasoma, wataenda mbali.
Wataona digrii ya kwanza, wataona ya pili, ya tatu wataachana na wewe. Pokea hiyo neema Yesu Kristo. Ya kwanza walipanga safari yao ya kufanikiwa,
Barua tobaitire safari wewe mbere.
lakini Mungu ni nani?
Lakini Murungu no.
Maandiko
Maandiko auga Murungu ti umwe wa muntu.
ajute
Ailila
ama anene uongo.
kana ari orongo.
Ikiwa amenena,
Ukiakwithira naritie mwanka uyu leli.
lazima atafikilisha. Ndoto Mungu aliyokupatia
Kiroto kiria mwathani akunenkere
utaifikia, utaifikia katika jina la Yesu.
kinyira rietwa
Chochote Mungu aliyekusaidia ukaanza,
kiria Murungu akutethereria urambiriria.
Mungu akupe neema ya kukamilisha.
Murungu akwene
Na utakapokamilisha hiyo, ukaota na ndoto ya pili.
no kiakuthiria bou wina
Na hata kama ya pili iko, Mungu akusaidie hata ya tatu ukamilishe.
na inya kethira kibia
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri na akusaidie na akupe hiyo neema.
Murungu akwene meu
Maana watu hao walidhania ya kwamba
tontu antu baba bathwanirie atiri
Yusufu ameondoka,
Yusufu akuba ubelao
tumebaki sisi tusiojua Yusufu.
batu tutiwa tutikumea Yusufu
Ndiye aliyekuwa anatetea watu hawa,
no atetaira antu ba
ndiye alikuwa anawasaidia.
no batetheragia
Hawajui msaada wa watu hao unatoka kwa Mungu.
batamea ina msaada yo antu ba
Msaada wako usipatikane kwa mwanadamu,
utethio bwaku bukarauma ki
msaada wako utoke kwa Mungu mbinguni.
utethio bwaku
Na kama Mungu anakusaidia,
waketha Mungu no utetherie ukatishwa ukainainua
usitishwe, usifadhaishwe. Wakiruza hii, Mungu anawaambia bado nitamsaidia. Wakirudi, wakijaribu na njia hii, Mungu anawaambia bado nitampeleka hatua mbele.
teria njira bado
Pokeeni hiyo grace katika jina la Yesu. Ukafanye mambo zaidi ya matarajio. Baba akupe neema ya kufanya mambo extraordinary. Pokeeni hiyo neema in Jesus name.
Eni ndembe urietwa ria Jesu.
Wana wa Israeli walifanya zaidi ya vile walivyodhaniwa.
Ana ba Israeli babwetherie saidi ura bathwanairua
Ambia mwenzako, pokea hiyo nguvu.
ira mwenzako
Sio mpatie high five, pokea kwa jina la Yesu Kristo.
we high five wera amberi ritwa ria Jesu.
Ufanye mambo zaidi ya matarajio yao.
Obwete mantu saidi ya wete
Ufanye mambo mpaka waweke mikono kwenye nyuso zao.
obwete mantu monka bekire mpi uthio bwo keria ndare kuemwe
Inua mkono wako mmoja. Sema, mimi nitafanya mambo makubwa katika jina la Yesu, zaidi ya yale walionidhania. Nimepokea. Amen. Tusome kitabu kingine kimoja
tuthome ibuku ringi rimwe
katika Nehemia
ndene ibuku ria Nehemia.
chapter number 4.
Nehemia 4.
Nehemia 4 anzia mstari wa 8 mpaka 15.
Nehemia 4 mstari wa 8 moka 15.
Wakafanya shauri wote pamoja kuja kupigana na Yerusalemu na kufanya machafuko humo. Bali sisi tulimwomba dua Mungu wetu, tena tukaweka walinzi mchana na usiku kwa sababu yao ili kuwapinga. Wakasema, Yuda nguvu zao wachukuao mizigo zimedhoofika na kifusi tele zipo, tusiweze kuujenga ukuta. Nao adui zetu wakasema, hawatajua wala kuona, hata tutakapokuja kati yao na kuwaua na kuikomesha kazi hiyo. Kisha ikawa Wayahudi walipokuja, wale waliokaa karibu nao wakatuambia mara 10, kutoka kila mahali mtakaporejea watatushambulia. Basi nikaweka watu mahali pa chini pa nafasi iliyokuwa nyuma ya ukuta, mahali palipokuwa wazi Kwa kadri ya jamaa zao, nikawaweka wenye panga zao na mikuki yao na pinde zao. Nikatazama nikaondoka, nikawaambia wakuu na mashehe na watu wengine waliobaki, msiwaogope, mkumbukeni Bwana aliye mkuu mwenye kuogofia, mkawapiganie ndugu zenu na wana wenu na mabinti zenu na wake zenu na nyumba zenu. Mstari wa 15. Kisha ikawa adui zetu waliposikia ya kuwa tumekwisha kupata habari na ya kuwa Mungu amebatilisha shauri lao, ndipo sisi sote tukarudi ukutani, kila mtu kwa kazi yake.
Hii ni wakati Nehemia mtumishi wa Mungu aliona kuta zimemomoka za Yerusalemu, akapanga na watu wote viongozi wa Yerusalemu ili waweze kujenga kuta zisimame tena. Niliwaambia tangu mwanzo, adui akiona umeanza jambo, naye anaanza mpango wake.
Kwambĩrĩria ũntũ nwambĩrĩrie mũbango ũke.
Ndiposa unaona watu walio na ufunuo, watu ambao wanaojua Mungu na nguvu za Mungu wao, unapoanza jambo lolote, anzisha na maombi. Ukitaka kufungua biashara ifanikiwe, wacha kudharau watu wa Mungu. Ukiona pastor unasema huyu anataka pesa. Ukiona kiongozi wote wa kanisa unasema huyu sitamuita kwangu juu kuna kitu anataka. Ungelijua, ungeanza na wao. Sema amen. Ungelijua, ungewaita muombe. Maana mlisikia ushuhuda si moja. Mtu anaanza mradi kama ni wa kujenga, naye adui anaona umeanza. Ukimwaga mawe ya kwanza, ndiyo wa kwanza kuingia, na anazungumzia mawe, anaambia we mawe, utakaa hapa, hautajenga. Ataseeka, ataseeka na atajenga. Praise God. Lakini sisi watu wa Mungu, shauri la adui, chochote alichokinena siku ya leo hakitasimama. Shauri lake litabatilika, lakini shauri la Mungu lipate kusimama. Maana watu hawa waliona Yerusalemu imeanza kujengwa na kuta zimeanza kusimama, wakaitana. Walikuwa wanaitwa kina nani? Tobia, Tobia na Sanbalati. Wakaambiana, ni nini wanafanya? Ni jambo la kiupuzi, maana hawawezi wakasimamisha kuta kama hizi, na tutasimama kinyume na wao, tutawapinga na hii tutaitasimama. Ninatangaza kwa jina la Yesu Kristo, chochote ulichoanzisha utakamilisha. Chochote ulichoanzisha, hata kama walijaribu kukuzuia, hata kama walishauriana, shauri lao likaondolewa na Bwana Yesu, shauri lao likabatilike. Semeni limebatilika kwa jina la Yesu Kristo. Walisimama na wakanena.
Baromere na bararia.
Kumbe hao watu nao wako na ufunuo.
Kumbe antu bana bai bara kugurirwa.
Nehemia akaambia viongozi wa Yerusalemu
Nehemia arera atongeri ba Jerusalem na Juda yonthe iyoni
na Yuda yote, kujeni, kuna watu wamepanga kinyume na sisi.
kwi antu babangite kiuta kia batwe
Nami nikiwa kiongozi Nehemia, nitaweka wasimamizi usiku na mchana.
nani ndi mutongeria Nehemia ngieka arungamiri utuku na muthenya.
Haleluya. Mungu ameweka wasimamizi
Murungu nekete akaria.
wa.
Wakiingia usiku walinzi wako, wakiingia mchana walinzi wako. Usiogope, maana Mungu atakutetea. Usiogope, maana Mungu atakupigania. Haleluya! Akawaambia kuna wasimamizi
Arabera kwena arunga akaria bakuthetera utuko na muthenya
watakutetea usiku na mchana, na adui hatapata nafasi.
na muntu ationa kanya
Ninatangaza kwa jina la Yesu Kristo, wakati unapoondoka katika nyumba hii,
gakwaria rietwa rĩrĩa rĩrĩa ũtũra nyumba ĩtukũ
usifadhaike.
wakainainua
Uko na Mungu aliyetumana kwa ajili yako ili akupiganie vita vile unavyojua na vile usivyojua.
kwĩna Mũrungu ũtũmane kenda kũrũĩrĩra
Inaweza kuwa ulianza pasipo kujua, nao wakaongea, lakini mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo, sauti zao zikawe bubu, sauti ya Mungu ikasimame, sauti ya Mungu ikasimame, sauti ya Mungu ikasimame.
no wambĩrĩrio nabo bara lakini tukwerua
Sema ndio Bwana Yesu. Sauti ya Mungu ikakutetee.
sauti ya Mwathani akũrũĩrĩre.
Unaweza kuwa walinena wewe haujui.
No kwethira inya barĩria ũtĩkũmenya,
Unaweza kuwa kuna jambo ulianza
no kwethira kwĩna untu wambĩrĩrie
na wakanena hautakamilisha.
na barauga ũtĩthirĩkĩria
Ninakuhakikishia katika jina la Yesu, ulichokianzisha, ambia mwenzako, ulichokianzisha,
no ũkũhakikishira ndene rĩtwa kũrĩa wambĩrĩrie. Era mwenzako kũrĩa wambĩrĩrie,
ulichokianzisha, Mungu atakupa neema ya kukamilisha.
kũrĩa wambĩrĩrie Mungu akwa neema ĩkũthirĩkĩria
Maana si adui alikusaidia kuanza.
tondu te muntu ũtetherie
Si adui aliyekupa neema ya kuanza.
okwere neema kwa
Ninasema hivi, si adui aliyekupa nafasi ya kuanza.
te muntu okwere neema kwa
Kuna Mungu aliyekupa neema.
Murungu okwere neema
Kuna Mungu aliyekupa neema.
Murungu okwere
Na huyo Mungu aliyekupa neema ya kuanzia
Murungu okwere neema kwambĩrĩria
ndiye atakayekupa neema ya kukamilisha.
no wakwa neema
Ndiye atakayekupa neema ya kuanzia ingine.
wakwa
Ndiye atakayekupa neema ya kuanzia ingine hata ya tatu. Pokeeni hiyo neema kwa jina la Yesu. Mungu akawasaidie.
Murungu abopegie
Haleluya. Unajua wewe hauko maoni ya adui?
nukumenya wote maoni ya muntu
Hapana. Uko vile Mungu anavyonena kuhusu wewe.
ura Murungu akua ibuo kari
Maana adui kazi yake tu ni kusema utaweza.
nontu kwe muntu ikua ake wote omba
Na adui tukisema ni mchawi, si ni kweli
tawa muntu imoro itiuma
ama ni uongo?
kana nulongo
Mchawi anaangalia mtu ako karibu kubarikiwa,
moro yarelase muntu akona embaro ekutharimwa akauga uyu ati aciarwa
anasema huyu atasaliwa. Anasaliwa akisema.
aka mwana u aciarwa akiuga
Anakuja duniani
akeya nthi urune
anasema atakuwa.
akauga atikura
Mungu anamsaidia anakuwa.
Murungu amutetheria wakura
Anasema bado hakati tamaa,
ate bandu ate kuunika moyo atethoma
atasoma. Mungu anamsaidia anasoma.
Murungu amutetheria akathoma
Anasema atakuwa mtu mkubwa,
akauga ati a muntu munene ate korwo andikwa akona ngui
hatawahi andikwa, anaajiriwa. Anasema hii kazi itaisha,
akauga ngui ikathira.
unaongezwa cheo. Pokeeni hiyo neema kwa jina la Yesu. Msonge pasipo kupenda kwa adui, muendelee kiwango baada ya kingine. Patie mwenzako high five, mwambie pokea. Praise God. Kuna Mungu anayetusaidia,
Kwi Murungu utwikaira
kuna Mungu anayetuwezesha.
kwi Murungu utumbithagia
Wenye kuimba hapa walisema usiogope, songa mbele,
baria bakwina itana wakira itana mbere
maana kuna mwenye anakupigania vita, na huyu anayekupigania hajui kushindwa.
ukurwirira ndwaa ati icio kuremwa
Vita vyako utashindwa. Hakuna wakati utashindwa na adui. Hakuna wakati adui atakushinda, maana aliyekushika mkono, aliyekushika mkono, aliyekushika mkono Kitu kama kushindwa iko pande yake.
kuwete njara kuwete njara.
Kitu kama kushindwa iko pekee pande yake.
Kintu ntokoremo kitenje kiu ndene Jesu Murungu kwina umbani yake
Ndani yake Mungu kuna ushindi peke yake. Enda ukashinde kila pande.
eta umbana
Mahali walisema hautatoboa, enda ukatoboe na ufanye ingine.
ara bawira utiumba
Am I speaking with somebody?
akwaria
Mahali walisema hautaweza,
au bawira utiumba
enda ukaweze na uanzishe ingine.
eta ubwithie buna
Ningekuwa wewe ningeongeza imani. Mahali walisema hautaweza, enda ukaweze na uanze ingine.
ara bawira utiumba na wambiriri bungi.
Haleluya.
Amen.
Maana hukuanza kwa sababu yao,
Nontu utambiriri nontu muo
ulianza kwa sababu Mungu alitia ndani yako.
wambiriri nontu Murungu nekire untu buu ndene eku.
Praise God.
Amen.
Enda ukakamilishe, waweke mikono kwenye nyuso zao,
Eta uthirikirie bekire mpe metho yo
uwaambie hii ni kidogo, bado naanza ingine.
obere buu bukari bandu nkwambiriria
Halo, uende uanze ukamilishe na uambie bado ninaanza ingine.
eta wambiriri no bere bandu nkwambiriria bungi
Praise God. Maana sisi watu wa Mungu
nontu batu antu ba Murungu
hatuko kwa sababu ya wao, tuko tu kwa sababu ya Mungu.
tuteo nontu bwa antu bo tweo nontu bwa Murungu
Na yule Mungu aliye ndani yetu
na Murungu uria uri ndene yetu
ndiye alitupatia hiyo jambo.
niwe ututhanirie untu buu.
Praise God.
Amen.
I remember wakati nikiwa mtoto wa Sunday school,
Nakurikana ira ai mwana wa Sunday school
tulikuwa pale kwa nyumba ya kukodishwa.
twari arara nyumba ya ukombora
Kuna wakati tulikuwa tunakuja ibada tunakuta imefungwa.
kwirwo beya ibanda bakethira ni ingirwe arikana ita rimwe
I remember one time askofu akatuambia tuombeeni hapa
askofu abere turombere iya
hapo nje hii kitchen mnatengeneza hapo.
nyumba ndi atu ofisi wa mama
Maana hata kama tunasuiliwa
nontu kinyoka taitukuriirirua
tunaenda mahali ambapo hatutasuilika.
tweta antu aria tuteriirirua
Si uongeze amen. Tukaombea nje
twarombera nja na bathiria bekuthiria ibanda barura
na tukamaliza. Tulipomaliza ibada wanafungua, nasi tukasema hatuingii, maana sisi hatuko hapa kwa sababu yenu,
nao barauga bakiuma nontu bo bati au nontu bwo bekia wi Murungu
tumewekwa hapa na Mungu. Na hata kama wewe utasuiwa,
na inyoketha wokariirirua
ninakuhakikishia kwa jina la Yesu,
no uhakikishira rietwa ria Jesu waita ukatobora na kuria wambiririe bele kinyambi kinya batiele babongwa bakethira bana no
utaenda, utatoboa na kile ulichokianza. Warusi nini, hata Wajirusi wenyewe watakuta bado unaenda, watakuta bado unaenda, watakuta bado Mungu anakupandisha, maana uko na Mungu na ndiye anayekusaidia.
bakethira Murungu nontu wina Murungu na nowe utetheria
Sema amen. Ninaomba kwa neema ya Mungu
ndakuromba na neema Murungu
uwe na hii neno la Mungu, ujue ya kwamba hata kama nitapigwa, hata kama nitasuiliwa, ninajua ya kwamba ninaye Mungu.
wethirwo wina ruteto rwa Murungu umenya atiri kinya nkari nkaurwa kinya uketha nkariirirua inkomenya ndina Murungu inkomenya ndina Murungu
Ninajua ninaye Mungu ambaye ameniwazia mema, ambaye amenitumainia mazuri.
uronthwana iria mea uronthwana iria mea
Hata kama wataweka mbaria, hata kama wataweka nini,
kinya baeka mianka kinya baeka kinya mbi kana mbi
mbele za Mungu ni nothing.
Murungu kintu
Na sauti ya Mungu ndiyo itakayedhibitika juu ya maisha yako. Sauti ya Mungu ndiyo itakayedhibitika. Mungu awajalie neema ya kufanya mambo makubwa. Mungu awape grace. Mungu awape neema.
Murungu abwe neema Murungu abwikire abwe neema
Mungu akuneemeshe ya kufanya mambo.
kuethia mantu
Mtu akiangalia kwa ground za kwenu,
muntu anwele kuringana na misingi ya kwenu
anakuweka kwenye latiri, anakosa ile ability ilifanya hiyo mambo.
awekera latirine akasiinyere kwetheri mantu yo
Haleluya! Akikuweka kwenye latiri,
awekera ki latiri
kwa sababu si watu wanajua kupima,
antu ibaise kuthima
na wakipima wakichanganyikiwa,
na bathima bachanganyikiwa wisi uria bauga ato batetherie
unajua vile wanasemanga, siwasaidii kusema haleluya, lakini si Mungu hawajibu.
Murungu abacokerie
Ongeza imani, si Mungu hawajibu. Maana Wanakuweka kwenye ground za familia kina Muwira, for example,
Nontu baukase for example family bamuira
wanamuweka kwenye latiri.
bamwikira githimine
Hao watu tunajua samba yao, tunajua kile anafanyanga,
antu baitwicie munda yo twicinya ngui Muira aritaa
na hii neema ya kufanya hii
kaneme kubwithi mantu yari na yumite
imetoka wapi? Si Mungu akupe hiyo neema? Wakikuja tu wanakuview
be yake bakuloelia
kulingana na ability,
kuringana na inyera wenio
wanakosa kukujua, wanakosa kukuelewa.
bakile kukumenya bakaremwa ni ukuelewa
Na wakishindwa sana, hata wakikuja karibu na wewe, waambie niko na Mungu.
na baremwa muno kinya beyakua wowe bere ndina Murungu
Na hata wasipokubali, waambie bado niko na Mungu, na hii ni kidogo, naenda kufanya ingine.
na kinya baria wetikitie bere ndina Murungu na boibokai ndeta kubwithi nya bungi
Pokea hiyo grace kwa jina la Yesu. Watu wa kuview
antu bakuloelia
waangalie familia, hata wakompee wazazi wako na hata babu zako,
baloeli family kinya bakompea aciari baku na kinya bayoyo baku bone inye ine kulukite babangi bonthe
waone hii ability imeshinda hao wote. Waambie wazazi kilio wazinda
bere bura bwaremere aciari
ama ulio wazinda wa nyanya zetu,
kinya bo bwaremere bayoyo bakwa
mimi niko na neema nitakamilisha.
neema nkabwithi
Si niko na neema. Haleluya! Maana
nontu bura bwabaremere
watu waliobeba Mungu ndiye atasaidia kukamilisha, ndiye atasaidia wewe kukamilisha, ndiye atakusaidia kufikisha maono yako.
antu bara bakamatite Murungu bo wabatetheria
Na Mungu awasaidie, na Mungu awawezeshe.
Murungu abomberie
Haleluya. Tumurakanyomere tekurathimwo. Inaimbangwaje?
uyu niwe nanitake angatiwe
Tumurakanyomere. Waambie ni Mungu alikubadilishia hiyo basi,
bere Murungu ucenjerie
akakupatia nguo
akuruthelere nguo iu akuthania nguo ina umbani
iko na ushindi. Sio ibaye siku ya leo kwa jina la Yesu.
utimamira rware ntuku ritwa ria Jesu
Hata ukipita tu kidogo kwa barabara,
inya ukilukira kinjirene bakona uyu nacenjiritue
wanaona huyu amebadilishwa. Praise God. Na wakichanganyikiwa kiasi,
na bachanganyikiwa nini ikira inyangia iili
ongeza ngea ya pili. Kwani gari inatembea na namba 1, namba 2. Na ukiweka namba 2 hata namba 3, fanya nini?
ekira ngia ili nyere ithatu ikira
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Maana kama ni mradi ulianzisha kidogo,
no ntokethira imurandi wambiriri kanini
ukaanza kuwastua,
wambiririe ubabitura
waambie hii ni kidogo.
bere boibokai
Usikubali adui akae vile kuchomwa.
uketekeri mundu aria ate kuikarikua
Akikuuliza ni nini imekufanya hii, mwambie hii ni kidogo, bado nakuja.
akori mbi buyo buria ibokai bando iboyeta bungi
Haleluya! Mwambie hii ni kidogo,
mwire boibokai mbe yeta ringi
mimi nakuja. Hakuuliza haija, si hii ilikuwa inanitisha, mwambie hii ni kidogo.
akoria ibo bungu butambakacia mwire boibokai
Praise God. Wakati tulikuja na kijana wangu, ako hapa karibu ama ametoka, aliniambia, "Daddy, sile gari yako ulinunua Succeed ni kidogo, saa hii unatafuta mzuri ya kununua."
ngarire kuoria succeed
Simpigie Bwana Yesu makofi mazuri. Tulikuwa tumefika karibu na kanisa hapa, akaniambia ile gari yako najua saa hii ile ilikuwa kidogo ukaondoa. Saa hii unatafuta ile nzuri.
amwira
Si Mungu awape hiyo neema kwa jina la Yesu. Mtoto akawasa mafikira, nikauliza Mungu, kumbe hivi ndivyo Mungu alivyo.
mwana atwania gwakwa uko Murungu akari
Mungu afikiri kukurudisha nyuma.
Murungu ate twana cio ucokia nyuma
Mungu anakuwazia kukuweka hatua mbele.
Murungu akuthwanairie wika hatua mbere.
Unajua nilikuwa kidogo nimewaza kununua gari haraka.
Athwanitie akura ngari haraka.
Nikaongea na mtu mmoja.
Aria muntu umwe.
Nikasikia hapana.
Auguari.
Alikuwa ananiuzia gari second hand.
Amwenderia ngari ni yeli.
Karibuni na sikukuambia nililenga. Yaani karibuni
Akue
nikaenda nikafikiria, nikaona hapana.
Etathwania. Aguai are.
Yaani mtu wa dunia atumie gari alafu mimi nisikue.
Muntu atumire ngari alafu we oye.
Ambia mwenzako hapana. Praise God. Akakuja akaniambia mimi nimekubali ile pesa na wewe ninajua wewe ni pastor, sini kupatia gari. Nikamwambia ngoja.
Amwira ngwitikiria mbeca iria tontu bani we wi pastor.
Akaenda siku moja akaitengeneza vizuri, ikaoswa nini, akaweka kitu ya mbele, akapaki karibu pale niangalie.
Amithambia bwaya amirekara kwa amweke amipaki au.
Lakini nikaambia Mungu nipatie jawabu ya kuambia mtu huyu.
Amwera Mungu mpaicokeria kwa muntu uyu.
Pesa niko naye lakini nimesikia hapana.
Mbeca inacio lakini mbuiguari.
Praise God. Na sitaki kumdanganya.
Na ntikwenda umuthambia.
Lakini yeye mwenyewe alipokuja siku ya pili
Lakini we ngware kuya ntuku iyele.
akaniambia, lakini wewe mtumishi wa Mungu
Amwira lakini we nthumbe Murungu.
ulifikiria kununua gari mzuri kuliko hii.
Wothwanire ngari.
Praise God. Ambia mwenzako Mungu anawapatianga jawabu kabla ya kukuambia.
Kwira mwenzako Murungu aguthanagie cokio.
Praise God. Yeye mwenyewe akaniambia you deserve better.
We ngwakwira nukwenda zaidi ebu.
Ukitoka hapo ukaonekane unahitaji bora kuliko pale huko. Praise God. Maana Mungu anajua mawazo anayokuwazia.
Tontu Murungu naise burakuthwanairia.
Katika Wakorintho wa pili
Yene ya Korintho
2 mstari wa 9.
2 mustari wa 9.
Tusome na tumalize.
Atuthome rukiri tugithirikiria.
Sinema inatutosha. Hebu tusome hiyo Korintho, isipokuwa ni ya kwanza na hata ikiwa ya pili yote tunakubali. Mwenye amefika niangalilie 2:9. Ile inasema najua ni mambo yale. Nani amefika hapo? First Corinthians. Thank you. Lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho alikuyaona, wala sikio alikuyasikia, wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu huandalia wampendao. Sema amen. Yaani mambo yale
Yaani manto yara
hayawahi sikiwa na sikio
yatamba kwibekana noto
ama yaingie kwenye moyo wa mwanadamu,
kana yaukuma nkorone muntu.
ndiyo mambo yale ni waandaliao
Iyo manto yara ndibathuranirite bara bambendete.
wale wanipendao. Sema amen. Sema hiyo ni yangu. Na Mungu akupe neema ya kufikia hayo.
Na Murungu akwe neema yokinyila yau.
Kuna wakati nilikuwa ninahubiri pande ya Moro nyumba,
Kwira atumira cia itara moro nyumba.
nikahubiri injili.
Aratumirie ruteto.
Unajua injili ya Mungu ikikuja, vile Roho anakusaidia kunena si unene.
Ruteto rwa Murungu rwera kirundu utetheri bu aracia.
Nikawaambia nyinyi mtafanya mambo makubwa,
Abera babuka bwithi mantu amanene.
wengine wataenda hata ng'ambo.
Bangi baeta nthi ciao.
Unajua mama akiwa na miaka 70 kama sister anasika kauna, anasema
Mtu aenda mwakuru na miaka 70 ya akawata kauni.
akauria yeye kaana uoni naweza fika hapo niende ng'ambo.
Anauliza mtoto, mimi naweza fika hapo niende.
Lakini Mungu akisema hakuna atakaye kuzuia.
Amen.
Praise God. Hata kama miaka imeenda,
Inyoketha miaka nitite.
hata kama miaka ni michache, Mungu akizungumza na akasema ni wewe, hakuna awezaye kuzuia.
Inyoketha miaka ni mikai. Murungu aririe. Na akauiwo.
Sema amen.
Nikawazungumzia kwa hiyo hiyo siku.
Arabariria ntuku iu.
Nikawaambia kama mtu amejenga ngeti ya bati moja,
Abera ketha muntu nokete ibati rimwe.
enda ngoa, maana kwako ngari itaingia.
Enda urungure. Nontu gwaku ngari ya ukuma.
Si useme amen? Maana kuna mtu amejenga ngeti,
Nontu kwi muntu wokete ngiti.
kuingia kwake sinda.
Kuruka kwayo ngwawe ngoi
Panua maono.
Panua maono yaku.
Praise God. Tumainia makubwa.
Ĩrĩra ya manene.
Kama maandiko inasema mambo yale
Ũkethira ndeto rũkua mantu yara.
hakuna sikio limewahi sikia,
Gũtĩ kinya ũtũkwaigua.
hayawahi ingia kwenye moyo wa mwanadamu,
Yata ukuma kinya ngorone mtu
ndiyo mambo yale ninaoandalia wale wanipendao.
iyo mantu yara. Iyo mburanĩrĩra bara mbendete.
Sasa nikiuliza mwalimu, na wewe unafundisha,
Auria mwalimu na gakurutana rĩ.
wewe unajua ni mwalimu, si ndio? Mambo yale hayawahi ingia kwa moyo wa mwanadamu
Mantu yara
ama yaingie kwa mawazo yake, ni mambo gani?
Ya Mungu peke yake.
Anasema hiyo ni ya Mungu tu. Ambia mwenzako hiyo ni ya Mungu.
ĩra mwenzako.
Na kwa hivyo kuna yale mambo yanayofikiriwa ni mtu na kuna yale Mungu anayekuandalia mwenyewe.
Kwa hivyo kwira muntu atwagakinya na kwira Murungu akuthwaganeria we.
Kwa hivyo yale makubwa ambayo hujawahi wasia,
Kwou yara manene yara utatwaneria.
Mungu akakufikishe kwa hayo.
Murungu okinye kikio.
Na siku moja useme hakika
Na ntuku imwe uwe uma.
ni mimi kana nungi.
Iwoni ama ni
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Tunapomaliza nitoe ushuhuda.
tukithirikia karito kuriko.
Siku moja Bishop Alison Ng'ang'a
Ntuku imwe Bishop Harrison Ng'ang'a
alikuwa anahubiri wakati wa kuanzia Injili.
atumira citara kwambiriria ntumiri.
Alikuwa anang'ang'ana,
Ang'ang'ana
hata kununua nguo inakuwa shida.
kinya kura nguo ikethirwo ithina.
Ikawa ako na trouser moja,
Ethirwo ena mubuto mwake.
advantage shati naye ni mrefu, shati yake ni mrefu.
Mbati shati ewe ni ndaya.
Ile trouser ikaisha.
Trouser irathira.
Sasa akasema Mungu itakuwa namna gani?
Na uende Murungu nata gwakara.
Na nikisema haleluya,
Anda uwe haleluya naina.
si watu hao kuna vitu.
Antu bationa negiri.
Let's go. Lakini akasimama na Mungu.
Ende araroma na Murungu.
Ndio huyu mnaona saa hii tunaona kwa TV.
No tuona thaa iki Faith TV.
Ambia mwenzako Mungu anakufikisha mbali.
Era mwenzako Murungu natwende akwendeti kuraya.
Jamaa akanijenga akaniambia ya kwamba
Mtu aramwoka sana aramwira atiri.
niliambia Mungu hii haitanizuia nisihubiri.
Nderera Murungu bobo kiondiĩrĩria ntiatumirie.
Akavaa ile trouser na shati ile mrefu ikafunika mahali trouser imeisha.
Ekira sutu era na shati ĩrĩa ekunĩkĩra nau nsuto ikathũkana.
Akaenda kwa stress.
Eta nau street.
Anawaambia Yesu anaokoa.
Aibera Jesu nomba nonokacia.
Lakini anaambia Mungu tu saidia kiroho isipande.
Akira
Praise God. Na saizi ni mtu mkubwa.
Na thaa ine mtu mnene.
Kimkutano mkubwa si anapatikana.
Ile gĩcemania minene naoneka.
Na ukapatikane pahali pakubwa kwa jina la Yesu. Praise God. Mahali pale au kudhaniwa.
Antu aria utatwanĩrĩirwe.
Mahali ambapo wewe mwenyewe haungefikiria utafika.
Antu aria wewe nguo utatwanĩri no ũkinye.
Simama ukijua wewe utafika siku ya leo.
Rũgama ũkĩmenywa.
Simama na miguu yako ukijua leo utafika kwa jina la Yesu.
Rũgama ũkĩmenywa kinya.
Si usimame. Ama mnataka tuendelee? Praise God. Ambia mwenzako wewe utafika mbali.
Ĩra mwenzako wewe
Ambia mwenzako wewe utafika mbali.
mwenzako
Haleluya. Maana uko na Mungu anayekusaidia.
no tuwe na Murungu ũrĩa ũkũmbĩkacia.
Kwa hivyo tunapowekwa wimbo wa kuabudu,